Ni ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League, JKT Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar. Burudani ya kandanda kutoka katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni JKT, kikosi cha JKT wakiwa nyumbani katika milingoti mitatu ya kikosi cha JKT. Omari Abdara Gonzo yuko hapa kutetea milingoti mitatu ambayo kwanza Ayubu Fulges pamoja na Wema Kalinga, Listoni Hiari pamoja na Sifu Amoni Constantine katika milingoti mitatu katika kikosi cha Mtibwa Sugar, bila kumsahau Harun Ahmad Ali, kocha wa kikosi cha Mtibwa. Na masalamu alaykum, karibu sana katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo hapa JKT Mbweni. Maloka Swalo Kichuya, second ball anakwenda kubabatiza kwa mlinda mlango Kichuya tena, mpira ambao unatolewa nje. Kumbuke kwamba Kichuya alishawahi kukitumikia kikosi cha Mtibwa katika makuzi yake ya soka. Kocha wa Mtibwa Sugar Yusuf Chipo akifuatiwa na Karabaka ambaye ana mabao 4 katika kikosi cha JKT. Oh, hey. Imoro, Ibrahimu Imoro anakwenda kuweka kichwa na katika kamba. Kwa mujibu wa mwamuzi ni offside. Line 2 anakataa. Mpira ambao umepigwa na Ibrahimu Imoro akaenda juu. Omari Ali Twile sasa anasogea katika lango. Ramadhani Kichuya. Kichuya anajaribu kuchekacha, anaweka mpira katika eneo zuri sasa. Oh, anafanikiwa kuondosha hatari Mtibwa, lakini bado mpira unalegea legea katika eneo la, wanasogea sasa katika lango. Nakataa mpira. Wanasogea sasa JKT. Mohamed Bakari amecheza foul karibu kabisa na lango la Mtibwa. Mohamed Bakari alichukua mali na kuanzisha safari kenda kudhibitiwa na Chukwuemeka. Ali Msengi anakataa mlinda mlango, anakwenda kusave mali ile, lakini Ramadhan Kichuya yuko pale, anarejeshwa tena Kichuya kupitia mguu wake wa kushoto na mimina Majalo ndani. Oh! Kapalata wanafanikiwa kuondosha hatari katika lango Mtibwa. Mambo ni mazuri kwao. Kwa Konstantini Malimi, mpira ambao Kapalata na mimina, oh! Side net. Moja kati ya free kick ambayo imetengenezwa vyema kabisa na kupigwa na Ali Hussein Msengi, rebound. Hii ni jaribio katika mpira ambao umepigwa na Kichuya Ramadhan, alienda juu ambacho katika muda huu ambao matibabu yanaendelea kwa mlinda mlango wa kikosi cha Mtibwa, kinachoendelea hivi ni vitu dambwi dambwi kati ya vitu ambavyo vimetokea katika mchezo huu. Mohamed Bakari alikwenda kumdhibiti George Emmanuel Chota. Unajazwa mpira ndani kule sasa, unazagazaga, lakini tafsiri ya mwamuzi ni foul, na akiwa ameshikilia kadi ya njano mwamuzi, nani anakwenda kumuonyesha zaidi kuliko JKT kwa maana ya ushiriki mara nyingi zaidi wa ligi kuu na kufanikiwa pia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa sasa NBC Premier League Tanzania ndiyo ambayo inashuhudia kwa sasa kipindi hiki cha pili. Inachua pasi katika eneo la open space, inamiminwa ndani, cross ndani kule sasa. Oh! Anakataa Pasco Musa Manyama. Wakati huo alikuwa tayari katika eneo la kuotea Omari Ali Marungu, ambayo inachezwa kiufundi. Inavushwa pasi nzuri sasa katika nafasi 1 2 3, mpira ambao amenao kwa mkono Valentino Mashaka. Oh, anakamata mlinda mlango. Anza kutoa yale matokeo kwamba Hajakosea mwalimu wa JKT. Moja kati ya nafasi ambayo ameipata Valentino Mashaka, alipokea pasi nzuri ile kupitia mguu wake wa kulia na kushuti kupitia mguu wa kushoto. Naye yuko pale Shiza Ramadhani Kichuya anaujaza mpira ndani kule, mlinda mlango anaukamata. Kukamilika kwa Simba, wanacheza vizuri, inapitishwa tena. Oh! Ilikuwa ni nafasi nyingine ambayo ameipata, ingawa katika picha ya marejeo inaonyesha Valentino Mashaka alikuwa katika eneo la kuotea.
Mabadiliko kwa upande wa Mtibwa, jezi namba 10.
Mwimoro anaanzisha ile nzuri, Omari Manga anadhibitiwa, mwamuzi anasema ni fair challenge. Sharejesha tena kandanda Mtibwa, inamiminwa Majalo ndani kule, sasa inapita, anakamata mlinda mlango, anaanzisha ya nini cha kufanya. Omari Manga alikutana kadhia ile,
Mabadiliko kwa upande wa JKT Tanzania, jezi namba 25 Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya anatoka nje.
aliwekwa mtu kati na wachezaji wa JKT. Karabaka kajiposition vizuri, anachia pasi chini chini. Oh! Nafasi nyingine katika eneo la box, anashindwa kufanya jambo. Sele Karabaka. Valentine Mashaka alikuwa amejiposition katika eneo zuri ambalo striker anahitajika kuwepo. Anaweka mpira mwingi ndani ya box, gonga kichwa kule sasa. David anakataa mlinda mlango. Katika zile kosa kosa ambazo zimeziletea shida lango hili, David ni kama alimbembea mwenzake.
Dakika 3 za nyongeza kukamilisha kipindi cha pili.
JKT imetupwa pasi ile, Josia anakwenda kushuti. Hey. Unaweza kusema ni kama alifanya haraka, pengine kuteleza sio kuanguka, akaamka na alihitaji kufunga mwenyewe pale. Kwa makadirio yake na vipimo vyake aliona anaweza kufanya jambo. Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Full time JKT Tanzania 0 Mtibwa Sugar 0. Mimi ni Sefu Bongi, mpaka sasa sina ziada. Bye bye, nikutakia utazamaji mema wa vipindi vya Azam TV.